Duniani Leo na karibu katika mjadala maalum Tuishije na Corona, ambapo hivi leo tunajadili swala zima la virusi hivi na kujua ni namna gani tunaendelea na maisha ikiwa ugonjwa huu bado upo na sisi. Miezi 6 tangu janga la virusi vya korona kuanza kuenea duniani, kuna ishara kuwa ugonjwa huu utaendelea kuwa nasi kwa muda mrefu ujao. Mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus alisema mwanzoni mwa mwezi huu kwamba huenda hakutakuwa na kurudi katika maisha ya kawaida tuliyokuwa nayo kabla ya janga hili kuanza duniani. Na vilevile katika kipindi cha miezi 6 iliyopita tumeshuhudia nchi duniani zikitumia mbinu mbalimbali za kupambana na maambukizi ya korona, lakini kilichojitokeza ni wazi kwamba ugonjwa huu si wa kupona mara moja. Bado inaaminika kwamba baadhi ya masharti kama vile usafi, kutokaribiana na kuvaa barakoa ni muhimu katika kupambana na ugonjwa huu, lakini huenda mpaka hapo itakapopatikana chanjo. Wanasayansi wanasema dunia haina budi kujitayarisha kuendelea na maisha bila kutokomeza kabisa COVID-19. Na katika makala yetu nyingine ya leo, Tuishije na Corona, tunazungumza na wataalamu kuhusu walichokiona katika miezi 6 iliyopita wakishughulikia janga hili na tutazamie nini basi tunaposonga mbele. Na kwa njia ya Skype hivi leo tunaungana na madaktari walioko mstari wa mbele kwa namna moja au nyingine kupambana na janga la COVID-19. Dr. Frank Minja, profesa kutoka chuo kikuu cha Yale Connecticut hapa Marekani, mtaalamu wa mambo ya radiolojia na daktari mwenye uelewa mkubwa wa swala hili tata la COVID-19. Dr. Fatma Hassan Sheila, kaimu waziri wa afya kutoka DRC. Sio tu kaimu waziri wa afya, lakini pia yuko mstari wa mbele kupambana na janga hili nchini DRC, moja ya nchi zilizoathirika barani Afrika. Dr. Isaac Maro kutoka Dar es Salaam, Tanzania, mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza, daktari ambaye amekuwa mstari wa mbele ama kwa hakika kuelimisha kuhusu swala la korona. Dr. Faiz Sheikh kutoka Chuo Kikuu cha Pwani Kilifi, huko Kenya, mhadhiri wa masuala ya kinga ya mwili. Asanteni wote kwa kuungana nasi katika mjadala huu na kuweza kujibu maswali ya watazamaji wetu kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki. Kwanza kabisa tutazame taarifa hii iliyoandaliwa na Idi Ligongo ikieleza miezi 6 sasa tangu dunia kukumbwa na janga la virusi vya korona. Mambo gani muhimu ya kuzingatia?
Kile ambacho tumejifunza hadi hivi sasa kwa hakika ni kwamba tunalazimika kuishi na COVID-19 kwa kipindi kirefu kijacho. Wataalam wanasema mambo rahisi ya kufanya ni kuepuka kile kinachoelezwa njia tatu muhimu za kujikinga. Fikiria umekaa katika ofisi na watu wamekuzunguka na chumba hakina madirisha ambayo yana uwezo kufunguka, au pengine uko ndani ya mgahawa pamoja na watu wengine. Sehemu hii yenye hewa kiasi ni muafaka kabisa kwa virusi kuwepo na kuongezeka hatari ya wewe kupata maambukizi. Kutokaribiana kuna maana ya kuwa umbali wa angalau futi 6 kati ya mtu na mtu. Bado hii ni hatua nzuri inayokubalika. Unapokuwa sehemu yenye watu wengi, suala la kujitenga kijamii linakuwa ni jambo gumu sana. Kuzungumza au kuwa karibu sana chini ya umbali wa futi 6 ni jambo ambalo halipendekezwi kwa sababu virusi vinaweza kusambaa kwa njia ya kukohoa, kuimba na mambo mengine. Lakini hata kama utakuwa na mazungumzo ya karibu na mtu mwingine, iwe ndani ya umbali wa futi 3, hatari za kupatwa na virusi ni kubwa mno. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO, Adhanom Ghebreyesus, amesisitiza kwamba jumuiya ya kimataifa inahitajika uongozi, ushiriki wa kijamii na mshikamano wa pamoja ili kubadili mwelekeo wa janga hili.
We need leadership, community participation, and collective solidarity.
Tunahitaji uongozi, ushiriki wa kijamii na mshikamano wa pamoja.
Only aggressive action combined with national unity and global solidarity can turn this pandemic around.
Hatua kali ukichanganya na umoja wa kitaifa na mshikamano wa kiulimwengu unaweza kubadili mwenendo wa janga hili kote duniani.
There are many examples from around the world that have shown that even if the outbreak is very intense, it can still be brought back under control.
Kuna mifano mingi kote duniani ambayo imeonyesha kwamba kama mlipuko ni mbaya sana, bado unaweza kudhibitiwa kama hatua mwafaka zitachukuliwa.
Wataalamu wa afya wanasema kama nchi zitafanya kazi pamoja na kusonga mbele kwa tahadhari, lakini si kwa hofu, tunaweza kuwa na matumaini ya kuepuka kesi nyingi za virusi vya korona na masharti zaidi.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hiyo. Na kwanza mjadala wetu tusikie kutoka kwa madaktari uzoefu walioupata mpaka sasa wakati ambapo wanaendelea kupambana na janga hili la COVID-19. Na Kwa kwanza kabisa, Dr. Minja, namba zinaonyesha kuwa hapa Marekani inaongoza sasa duniani kwa maambukizi ya virusi vya korona. Wanasayansi bado hawajatoa taarifa rasmi kuhusu tiba na chanjo juu ya ugonjwa wa COVID-19. Jamii bado ipo kwenye sintofahamu. Nini ambacho unaweza kutueleza mpaka sasa?
Ni kweli kabisa, hali hapa Marekani sio nzuri, lakini ujue kwamba Marekani kuna majimbo 50 na takriban walichofanya ni kwamba kila jimbo linajitengenezea mkakati wake mahususi kupambana na hili janga, na utaona kwamba kuna majimbo ambayo yamejizatiti na kwa kiasi kikubwa yameweza kudhibiti ugonjwa pamoja na hili jimbo la Connecticut ambapo sisi tupo na majimbo yanayotukaribia, lakini majimbo ya kusini kidogo bado hali yao sasa hivi ndio inaanza kuwa tete kama Florida, Arizona na sehemu nyingine. Kwa hiyo utajua kwamba tofauti ya kukabiliana na hili janga ndio inapelekea kujua kasi ya maambukizi. Na Marekani kwa kweli ni kama majaribio 50 tofauti, kwa sababu kila jimbo kulingana na hali yake wanapambana kivyao. Kwa hiyo hali ni tete, lakini inategemea zaidi ulipo.
Naam, na kwa upande wako Dr. Fatma huko DRC, Afrika tunaona nchi nyingine zimeanza kurejea katika hali ambayo ni ya kawaida zikilegeza masharti yaliyokuwa yamewekwa wakati wa mlipuko wa janga hili. Mfano mzuri ni Kenya na Tanzania. Tunafahamu wewe uko mstari wa mbele katika mapambano dhidi ya COVID-19. Ungependa kuambia nini madaktari wenzako walio nje ya maeneo hayo, lakini vile vile hata hapo DRC kuhusu uzoefu wako wa kupambana na janga hili la corona?
Asante sana mama. Kwa mimi naona kama ni vizuri kuweza kulegeza kidogo, lakini inaomba watu ama wakaaji wenyewe namna fulani ya kuweza kuepuka hiyo magonjwa na waweze kuambatana nayo, kwani tukisema tufunge tu mipaka, tufunge makazi, watu wanaweza wakakufa pia na economy inakuwa kidogo. Lakini wakaaji wakajua kwamba COVID ipo, COVID inaua, wanaweza wakaweza kujikinga sana sana kwa kuvaa mask, tunaita mask, wengine wanaita cache-nez, kunawa mikono na kuepuka kuzongeleana. Mtu akikohoa unatumikisha kitambaa ama unatumikisha katikati ya mkono. Waganga vile vile ni kuwaambia kama waweze kuepuka sana, kwani inaonekana kama na waganga wengi washakufa na wanaweza pia wakaambukiza wagonjwa wengine wenye wiko ndani ya hospitalini. Wakuwe na moyo, wakuwe na nguvu, wasiweze kata tamaa ili waweze kujikinga sana na magonjwa ya COVID-19. Kila katapogusa mgonjwa anaweza akavaa Kifaransa wanasema gant, anavala maski yake, anakuwa anajihifadhi vizuri ili aweze kuepukana na magonjwa ya COVID, anajikinga na vile vile anakinga wagonjwa wengine.
Dr. Maro, nafahamu kwamba uko Tanzania, lakini si vibaya tukatupia jicho Kenya ambapo inaendelea kuripoti visa vya korona kila wakati. Tuambie nini unaweza kujifunza kutoka Kenya kuhusu janga hili na mapambano ya wataalamu wa afya kama nyie?
Kwanza kabisa ni kwamba ugonjwa bado upo na wagonjwa wanaendelea kugundulika kila kukicha, na hii inatokana na upimaji unaofanyika. Kwa hiyo dhana ya kwamba ugonjwa umeondoka si kweli, na ni lazima tuendelee kuchukua jitihada zile zile ambazo tulikuwa tunaambiwa tangu mwanzo. Kwa wenzetu wa Kenya bado wanaendelea na partial lockdowns, wanaendelea kuchukua hatua, kitu ambacho sisi tunaamini kabisa kwamba ni njia sahihi, na sisi tumechukua hatua nyingine. Hatuna lockdown, lakini sisi tunaendelea kukumbushana utaratibu wa kawaida wa kunawa mikono, wa kukaa mbali na watu, social distancing na vitu vingine vyote. Na tunashuhudia hata kwenye maeneo mengi ya mikusanyiko watu wakiwa wanaingia kwenye maeneo ya mikusanyiko wanakumbushwa hilo. Hata usimamizi unafanyika kuhakikisha kwamba watu wanakaa mbalimbali, watu wananawa, na kuhakikisha kwamba watu wenye uwezo wa kutumia sanitizer pamoja na barakoa wanazivaa.
Basi tutarejea tena kwako Maro, ambapo tutakuwa na taarifa vizuri kabisa. Naona laini yetu kidogo inasumbua, lakini kwa hivi sasa nije kwako Dr. Faidhi. Nafahamu kwamba pengine ungekuwa na mchango na wewe kuhusiana na hili, kuhusiana na uzoefu. Umekuwa mstari wa mbele katika kupambana na COVID-19. Unasemaje huko Mombasa?
Ndio, asante sana kwa kunialika katika studio. Mombasa tumekuwa na challenge kubwa sana, tumekuwa na changamoto kwa sababu ile process ya sensitization ama kuhadharisha watu, madamu ya kwamba serikali imejaribu lakini haijafanya vilivyo. Sasa ukiangalia Nairobi na Mombasa ni tofauti sana. Nairobi watu wanajua corona ipo na wanajaribu kujikinga. Mombasa watu wameanza kurelax, haswa hivi juzi rais alivyotangaza kwamba zile lockdown zimeondolewa, watu ni kama wameichukulia ile ni kama message ya kusema corona imeisha. Sasa sisi kama the United Front ambao ni harakati tulianzisha wakati wa COVID-19 ilivyoanza, tunajaribu kufanya bidii sana katika kazi ya sensitization, kuwahadharisha watu katika maredio na kuingia mitaani haswa na kufanya trainings katika wale ambao wanaitwa influencers wa community, ili tuwafundishe madhara yake COVID-19, ile science ambayo iko nyuma ya uchunguzi wa COVID-19, ili wao wakirudi kule mitaani waeneze hii kauli ya kujikinga.
Dr. Fatma, DRC, nirudi tena kwako. Tunasikia Dr. wa Mombasa anaelezea kwamba jukumu ni la watu na mmejitahidi sana kuwa mstari wa mbele kuwaelezea watu nini cha kufanya, watu waoshe mikono kwa maji yanayotiririka, wavae barakoa, watumie sanitizer. DRC, juhudi hizi zinafanikiwa?
Serikali inapiganisha sana kwa kueleza watu, kufundisha watu ya kwamba kama wenyewe hawawezi kuchukua haya majukumu haitaendeka. Lakini unakutana kweli kama hatutie force, hatutie nguvu, hatutie mkazo, watu hawaheshimu. Ili tukatumikisha mkazo kama vile tunatumikisha polisi, unaona watu wanawahi kujitahidi. Sasa cha muhimu ni kuambia watu ya kwamba wasiweze kuogopa polisi, lakini waogope magonjwa. Yani magonjwa iko. Wakiweza kuogopa magonjwa, vitu vitaenda barabara kabisa. Watu waweze kuogopa magonjwa, wajue kama magonjwa iko, magonjwa unaweza kujikinga na kuipata magonjwa unaweza ukapona. Lakini usingoe watukupishe nguvu juu uweze kuzingatia mapashwa ya kujikinga. Wewe mwenyewe kuna akili, unapashwa jua ya kwamba serikali ilishasema tujikinge hivi na hivi, na wewe unakamatilia hapo unajikinga.
Dr. Maro, Tanzania iko tofauti kidogo, takwimu zake pengine bado kwa sasa hivi hazitolewi sana, lakini vile vile shughuli zimefunguliwa kama kawaida, watu wanaendelea na harakati zao kama kawaida. Wao wamekuwepo mstari wa mbele kupambana na janga hili la COVID-19. Unachokishuhudia sasa hivi kinafurahisha ama mwendeleo wake ukoje?
Siwezi kusema kama kinanifurahisha, lakini nachoweza kusema ni kwamba ninaona kwamba zile juhudi za kupeana elimu na kukumbushana kwamba kama walivyosema wenzangu wa DRC pamoja na Mombasa, hili ni jukumu la kila mtu binafsi. Yaani kilichotokea nadhani sisi mapema kabisa tuliaminishwa kwamba hili ni jukumu la kila mtu na familia yake, ikimaanisha kwamba ni kila mtu lazima achukue hatua. Yaani serikali inafanya katika kiwango chake, lakini kazi kubwa zaidi inatakiwa ifanywe na watu binafsi. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi tunachokiona ni kwamba ni kweli serikali ni kama imerudi nyuma kwa namna ambavyo inazungumzia, lakini elimu ambayo serikali ilikwishaitoa na ruhusa ambayo serikali imeitoa kwa taasisi binafsi za kutoa elimu, kwa taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba zinaendelea kusimamia zile hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni tunaona jinsi ambavyo watu wenyewe wanachukua hatua wenyewe kwa wenyewe, ingawa si kwa ukubwa ule, kwa sababu tunafahamu kwamba mabadiliko ya tabia yanachukua muda, lakini bado kuna watu ambao unaona kabisa kwamba wanachukua hatua za kujilinda wao wenyewe pamoja na wateja kama ni watu wana biashara zao, au pamoja na ndugu wa karibu kama wanaishi na watu wengine, kitu ambacho sisi kama watu ambao tunajaribu kuwa mstari wa mbele tunaona kama ni hatua nzuri.
Asanteni sana wataalamu wa afya kwa kuweza kutushirikisha katika uzoefu wenu na kile mlichokiona ama ambacho mnaendelea kukiona katika suala hili. Na usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya tangazo hili katika mjadala wa leo, tuishije na korona, ambapo katika sehemu ya pili tutapata kusikia maswali kutoka kwa Watazamaji wetu, tutarejea. Asante sana kuendelea kuwa nasi katika mjadala huu wa Duniani Leo moja kwa moja kutoka hapa VOA Swahili, Washington DC. Hapa sasa tunaungana na watazamaji wetu mbalimbali ambao kwa hakika wamekuwa na maswali ama wasiwasi wakati huu wa janga la korona, na hasa wakati ambapo mamlaka zinalegeza masharti ya kutotoka nje yaliyowekwa wakati janga lilipozuka kabisa hapo awali. Basi tuanze kwa kutazama swali la Anita Anaeli kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Kwa jina mimi naitwa Anita Anaeli. Swali langu ni juu ya maambukizi haya yanayoendelea, na sasa hivi tunajua kabisa kwamba shughuli mbalimbali zimeruhusiwa, yani maisha ya kibinadamu yaendelee kama ilivyokuwa kawaida. Je, wanatusaidia vipi? Na taarifa zilizotoka ni kwamba korona ama vile virusi vya korona vinaishi kwenye hewa kwa muda mrefu sana. Wanatusaidiaje jinsi ya kujikinga, na pia vile vile ikiwezekana, je, wanaweza hata wakatupatia chanjo ili tuendelee na maisha yetu ya kila siku?
Haya basi, Dr. Maro, kwa kifupi tu mtazamaji wetu anasema yeye anafahamu kwamba virusi vya korona vinaishi kwenye hewa kwa muda mrefu sana. Anasaidiwaje sasa wakati huu ambapo harakati zimefunguliwa ili aweze kuishi na hali hii? Tusaidie kujibu swali hilo.
Aha, kwanza kabisa kama yuko Tanzania naamini Tanzania bado yale masharti yaliyokuwa yamewekwa mwanzo ya uvaaji wa barakoa kwenye sehemu za vyombo vya usafiri vya umma na utaratibu wa kunawa mikono kwenye mikusanyiko bado uko pale pale. Kwa hiyo hizo hatua bado zinaendelea kuchukuliwa na zimeendelea kusimamiwa. Kwa mfano, huwezi ukaingia kwenye benki bila kunawa mikono wala kwenye benki bila kuwa umevaa barakoa. Hizi taratibu bado zinaendelea kuwepo. Lakini pia serikali wanaendelea kusisitiza umuhimu wa kuendelea kuelimishana. Serikali bado inaendelea kuamini kwenye kuelimishana zaidi na zaidi ili watu waweze kuchukua nafsi. Kwa hiyo hata vyombo vya habari mbalimbali, hata ukiwa umekaa mtaani unaweza magari yanapita yanatoa elimu kuhusiana na mgonjwa wa corona na hatua za kuchukua. Hizo ndio hatua ambazo serikali imechukua. Bado tunaendelea kukumbushana kwamba ni jukumu la kila mtu kuweza kuchukua hatua za kujilinda yeye mwenyewe. Kwa hiyo bado watu wanavaa barakoa wanapokuwa kwenye maeneo ya mkusanyiko, tunawaona, ingawa si wengi, kwa sababu kama nilivyosema awali, mabadiliko ya tabia ni kitu ambacho, lakini angalau tunazidi kuona namna hiyo tabia ya kuvaa barakoa inazidi kuzoeleka miongoni mwa watu. Kwa hiyo watu wanaendelea. Kwa hiyo vitu vile ambavyo vinafanyika, kwanza ni ile miongozo ya uvaaji wa barakoa bado iko pale pale, haijabadilika. Lakini pia swala la kwamba kila mtu lazima apewe elimu linaendelea kusisitizwa, vyombo vya habari vinaendelea kufundisha kila kukicha namna ya kujilinda dhidi ya ugonjwa wa korona na kukumbushana kwamba ugonjwa upo. Hili pia bado linaendelea kusisitizwa na viongozi hata wa serikali wameendelea kulizungumza kila.
Shukran sana Dr. Maro kwa kuweza kumjibu Anita Anaeli. Ama kwa hakika jibu sahihi kabisa ni kwamba ugonjwa bado upo na ni kuendelea tu kukumbushana. Na kutoka Dar es Salaam tunaye mtazamaji mwingine Patrick Diganyeka. Hebu tumtazame yeye ana swali gani hapa.
Au ule unawaji wa kunao kwa kutumia sanitizer. Sanitizer tumeona ina athari nyingi. Wengine wameungua moto walipotumia sanitizer kwa sababu ina ile alcoholic alafu na ile kama petroli ndani yake. Je, mnaonaje hizo tahadhari mlishawahi kuzitoa kwa jamii yetu au kuzungumza nao?
Naam, Dr. Minja, tusaidie kumjibu Patrick hapo. Inaelezwa kwamba baadhi ya watu wametumia sanitizer lakini wameungua moto. Hii sijawahi kusikia, hata mimi nafahamu hapa, nitaweza kupata kuelewa zaidi kutoka kwako kiutaalamu zaidi.
Hata mimi hiyo sijaisikia, lakini niseme tu kwamba wengi walikuwa wanaanza viwanda vya nyumbani vya kutengeneza hizi sanitizer na huenda kwamba hawazingatii masharti. Haya masharti ya sanitizer yanataka kwamba alkoholi iwe 70% ya hiyo sanitizer, na kwa kweli sijasikia kwamba watu wanatumia petroli kuweka kwenye sanitizer, lakini wengi, kuna sehemu chache chache wamekuwa wakitumia methanol ambayo ni tofauti na alcohol kujaribu kuchanganyia kwenye hiyo sanitizer. Kwa kifupi ningesema msikilizaji au mtazamaji ajaribu kujikita zaidi kwenye sanitizer ambazo zimethibitishwa ubora wake kuliko kwa sanitizer ambazo labda zinazunguka mtaani na hatuwezi kuthibitisha ubora wake.
Safi kabisa. Ni kuwa makini tu zaidi kwa vitu hivi ambavyo unavinunua, unatumia sanitizer. Kwa hivyo ni kuhakikisha kwamba unapata bidhaa ambayo ama kwa hakika imethibitishwa ubora wake. Mombasa, Kenya, tunaye mtazamaji wetu Aisha Juma. Hebu naye tutazame swali lake linasema nini hapa.
Kuna baadhi ya masharti siku za mbeleni itakuwa shule zitafunguliwa, lakini kama hapa Kenya tukiangalia kila kichwa tunaambiwa visa vinapanda. Sasa je, hizo siku za usoni ambapo saizi uchumi ushaweza kufunguliwa, kwa hivyo watu itakuwa kwa wingi, kama nkugusana anagusana kwa wingi, yani itakuwa wako pamoja wakati mwingi. Je, ni kitu gani ambacho pengine tunaweza kuhakikishiwa kwamba hivi virusi pengine siku za usoni itakuwa vimeisha, ili tuweze kujipanga, ndo tujue. Mtu ukijua sasa, ni kama vile tu magonjwa mengine, unajua kwamba ukifikia kama level hii uko sawa, ama ukifika kama sijui kama saratani, cancer level 1, sijui cancer level 2, unajua iko vipi. Je, hii corona tunaweza kuelezewa kuhusiana na hilo?
Haya, Dr. Faidha, kazi kwako hapa. Ama kwa hakika ni wasiwasi tu kwamba tunaishije sasa na hivi virusi vya korona. Imefika wakati sasa tukubali kwamba ni sawa na magonjwa kama vile saratani, lakini harakati zinafunguliwa, shule zinafunguliwa. Tunaendaje hapa?
Ndio, hiyo kama vile tulivyotangulia kusema inategemea nidhamu yetu. Serikali wamesukuma siku za kufunguliwa shule mpaka Januari mwaka ujao, na shule za vyuo vikuu zimewekewa mpaka Septemba. Sasa hakuna mtu anaweza kuambia kwa uhakika ni lini kutafunguliwa. Kama vile tunavyoona kwenye nchi zingine, hasa Amerika, kesi zinaendelea kupanda. Kesi zitashuka kama sisi tutajishikilia na ile nidhamu yetu ya social distancing, kuvaa mask, inaitwa flattening the curve. Curve ikianza kuflatten, yani tukianza kupata kesi zinashuka ama zimetulia hapo hapo, basi mtu anaweza kwambia tuendelee hivi hivi mpaka tuanze kuiflatten, tuanze kuishukisha ile curve. Ikianza kufanyika hivyo, basi serikali inaweza kufikiria namna ya kufungua kwa kama mashule kwa pamoja yote. Lakini bila hivyo hakuna mtu anaweza kwambia hasa ni tarehe gani ama ni siku gani unaweza anza kurudi normal. Ndio kuna hatari ya watu cases kuongezeka zaidi kwa sababu uchumi umefunguliwa, contact itakuwa nyingi zaidi. Kwa hivyo sisi tunaendelea kusensitize, ni kuelimishana. Hakuna kubwa tunaweza fanya zaidi ya kuosha mikono, kuvaa mask na kukeep ile social distancing mpaka tukipata vaccine ama dawa, Mungu akipenda.
Haya, shukran Dr. Faidhi kwa kujibu swali hilo. Lakini tuna jumbe ambazo tumezipata kwa njia ya mtandao wa Facebook kutoka kwa wasikilizaji na watazamaji wetu. Masanja Kanoni kutoka Geita, Tanzania anauliza, je, mama aliye na virusi vya korona anaweza kumnyonyesha mtoto wake kama kawaida? Dr. Minja, unaweza kutujibia swali hilo?
Kwa kiasi kikubwa niseme kwamba kuna walakini kwamba wakati ana maambukizi na pia ana dalili labda isingekuwa sahihi, lakini endapo ana maambukizi na hana dalili labda ni sawa, anaweza kuendelea kumnyonyesha mtoto. Na tujue kwamba watoto wadogo kwa kiasi kikubwa hawajaathirika kama watu wazima na ugonjwa huu wa corona. Lakini hili swali liliulizwa awali na hata kwamba je, mama wajawazito wanaathirika na hivi virusi vya corona, na nadhani bado utafiti ni mchanga na bado unaendelea.
Kwa upande wako Dr. Fatma kule DRC unasemaje kuhusiana na swali hilo? Lakini pia natumaini huduma ya mama mjamzito ambaye anayenyonyesha atakapokutwa na virusi vya korona inaweza ikawa tofauti kidogo. Hebu tueleze kiutaalamu.
Kuna masharti ya kuweza kujikinga na COVID-19. Ndani yazo kuna Pishana mita 1 katikati ya watu wawili. Sasa mama kama anagonjwa kabisa, akinyonyesha mtoto wake, hakuna mita 1 yenye inaweza kuwa separate. Alafu kama ana masign, inaweza kuwa mzuri kuepusha ule mtoto kupatikana na magonjwa ya COVID, ama kuambia mama asiweze kunyonyesha mtoto mpaka wakati anaweza akapona, kama atapona kwa haraka, na kama hakupona mbio anaweza akiacha tu juu asipate pia na kuambukiza mtoto. Hiyo ni mafikiri yangu, lakini tunajua ya kwamba inatoka kwenye hewa hiyo virus, kwenye kinywa, kwenye pumzi, wakati unakohoa, wakati unachafya. Kama anaweza kujikinga vizuri kwa kuvaa barakoa nzuri, kwa kufuka kitambaa kizuri ili mtoto asiweze kama akikohoa virus isiweze kafikia mtoto, tunaweza tukamshauria anaweza kufanya hivyo, lakini sio rahisi mtu akishakuwa na COVID kuweza kuepuka kuambukiza mwingine.
Dr. Faidhi, upande wako huko Mombasa, utaalamu wako ni nini hapa? Inawezekana mama akanyonyesha mtoto akiwa na virusi vya korona?
Nafikiri nitakubaliana na daktari mwenzangu kutoka DRC akisema kwamba kuna namna mbili ambayo inawezekana yule mtoto akapata ile infection ama ile COVID-19. Moja ni kupitia contact, yaani yule mama mikono yake ama ile matiti yake kama ameyashika bila kujiosha vizuri na yeye yuko positive, basi hiyo ni njia moja. Ya pili ninaweza sema ni systemic, ile ya kwamba ile maziwa yenyewe kupitia infection ambayo yule mama ako nao ikamuinfect yule mtoto. Na ya tatu ndio naweza sema ile kama ilivyoongelewa ni ya kupitia sasa kohoa ama pumzi tu yule mama atakazozitoa. Namna hizi mbili ni rahisi kujikinga. Moja ile ya contact, kuosha mikono, kujiosha vizuri, hiyo ni rahisi, anaweza akamkinga mtoto wake. Ya pili kama ilivyotanguliwa kusema ni ile ya barakoa. Akivaa barakoa pia anapunguza chances za yule mtoto kuinfectika. Ya tatu ni ile ya systemic. Sasa hiyo ndio uchunguzi bado unaendelea, hatujui yale maziwa yanaweza kuwa na chembechembe ya virusi yakamuinfect yule mtoto kupitia maziwa. Kuhusu ile mama kuzaa mtoto, kuna uchunguzi unaendelea na inaonekana kwamba ile placenta ya mama haina zile receptors nyingi ambazo virus inahitaji kuinfect. Kwa hivyo ile kuhusu kuzaa, kuna tamaa ya kwamba chances ziko chini sana yule mtoto akizaliwa kuwa infected. Lakini kuhusu kunyonyesha ndio bado uchunguzi unaendelea na siwezi sema kwa uhakika.
Naam, Dr. Maro huko Tanzania, nini utaalamu wako hapa? Mama anyonyeshe mtoto wake akiwa na virusi vya korona?
Mimi naungana mkono na wote walivyosema kwamba tafiti bado zinaendelea, na ukweli ni kwamba kweli mtoto anakaa karibu na mama, kwa hiyo ina maana hapo swala la social distancing halipo. Kwa hiyo ingawa bado ni inconclusive kwamba hatuna uhakika kwa sababu tafiti zinaendelea, lakini kwa kufikiria tu kwa kawaida ni kwamba ni jambo linalowezekana. Ila tu ushauri ambao nitaendelea kuutoa nadhani na tunaendelea kuutoa ni kwamba kumnyonyesha mtoto ni muhimu. Maziwa ya mama yana faida kubwa zaidi kwa mtoto, na maradhi kama corona COVID-19 mpaka sasa hivi hatujasikia matukio mabaya sana kwa watoto wadogo.
Shukran sana Dr. Maro. Ama kwa hakika mimi najiweka katika nafasi hiyo kama mama. Virusi vya korona, unahitaji kunyonyesha mtoto, inaweza ikawa kwa kweli ni wasiwasi wa kupitiliza. Haya, lakini madaktari wametusaidia kuchambua vizuri. Asanteni sana nyote kwa kuungana nasi katika kipindi hiki, na ni hayo tu kwa leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Mimi naitwa Mary Mgawe. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea makala ya leo, tunawashukuru sana wataalamu wetu wa hivi leo na watazamaji kwa ujumla. Hadi hapo panapo majaliwa, asanteni sana kwa kuwa nasi.